Tunamshukuru Mungu, hili ni tukio ambalo linafanyika hapa Kanisa la Tanzania Assemblies of God Bethlehem Christian Center chini ya mchungaji Yohana Mwangonela, wakikabidhi msaada wa magodoro kwa maaskari wa magereza na mkuu wa gereza hapa. Tunamshukuru Mungu kwa sadaka hii ambayo imepokelewa kwa moyo mkunjufu na moyo wa kupenda kabisa. Mungu awabariki viongozi wa gereza hili pamoja na mkuu wetu wa gereza. Mungu akubariki sana. Na hapa tunamuona mchungaji Yohana Mwangonela, lakini pia pembeni ya mkuu wetu wa gereza, mkono wake wa kushoto yupo mwangalizi wetu wa section mchungaji Mwandimila. Mungu akubariki sana baba, tumefurahi. Mungu awabariki sana, tunashukuru. Lakini pia nadhani tunaweza tukawa na neno la shukrani kutoka kwa mkuu wa gereza walau kwa dakika 2-3. Karibu baba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Nalishukuru kanisa la Tanzania Assemblies of God ambalo linaongozwa na mchungaji Mwangonela hapa Kyela mjini. Nashukuru kwa ajili ya zawadi hii maalum kwa ajili ya wafungwa na mahabusu. Mungu awabariki kwa sehemu mliotoa. Ni kitu kikubwa mmekifanya ambacho kwa jamii iliyopo humu ndani ni kitu kikubwa ambacho wanakithamini, lakini hata sisi binafsi tunashukuru. Asante sana, Mungu na awabariki.
Amen. Lakini pia nipate neno kidogo kutoka kwa mchungaji Yohana Mwangonela, mchungaji wa kanisa la Bethlehem.
Amen. Tunashukuru Mungu kwamba leo tumepata fursa ya kuja kuwaona ndugu zetu wafungwa na mahabusu katika gereza hili la Kyela, na Mungu ametuwezesha katika haya ambayo tumeyafanya. Naamini kabisa kwamba hii ni sehemu ya huduma yetu ambayo tunatamani sana kuifanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana, lakini katika haya machache ambayo tumeyafanya, hatutaishia hapo, bado tutapata nafasi tena na neema ya kuja tena na tena kuendelea kutoa huduma za kijamii katika gereza letu la Kyela.
Amen. Kwa upendeleo kabisa nipate neno kutoka kwa mwangalizi wetu wa section.
Amen. Kweli tunamshukuru Mungu sana kufikia siku ya leo ambayo Bwana ameifanya kupitia kanisa la Bethlehem kama Bwana alivyotoa maongozi kwa mchungaji. Kwa hiyo mimi nikiwa mwangalizi kuja kuniita kwamba nishuhudie mambo hayo yalivyofanyika. Ninaomba moyo huo uendelee, ingetakiwa nchi nzima tuwe na moyo huo, ili gereza lisingekuwa na shida kama nchi nzima tungekuwa tunafanya kwa ushirikiano, kwa sababu serikali yenyewe inatutazama sisi kama taasisi, na sisi tukiwa na ushirikiano kama watu waliounganika, jambo hili lisingekuwa kubwa wala gumu. Mungu wa mbinguni awabariki. Nashukuru sana mkuu wa gereza kama Bwana alivyokupa kibali na kuturuhusu tufike hapa tulete vitu hivi, maana mara nyingine ungesema sio sitaki, lakini kwa kule kutupokea, Mungu wa mbinguni akubariki na aendelee kuwa pamoja na wewe.
Amen. Nashukuru sana sana sana, Mungu awabariki. Ninaomba sasa tuweze kukabidhi hivyo vitu. Amen. Asante. Nikiripoti kutoka kanisa la TAG Bethlehem Christian Center, ni mimi mwandishi wa habari Evaristo Mkwele.